Baada ya miezi kadhaa ya mipango, walifanikiwa kudukua akaunti ya benki ya rais. Waliiba mabilioni ya fedha bila mtu yoyote kugundua. Wakati walipokuwa wakijiandaa kutumia fedha hizo, walijua kuwa hatua yao ya pili ilikuwa muhimu zaidi, kuzitumia kuunda mfumo wa kidigitali wa pesa ambao serikali na polisi wasingeweza kufuatilia. Fedha hizo walizitumia kujenga kituo cha siri chini ya ardhi, wakitengeneza mfumo wa uchapishaji wa pesa bandia ambao ulifanana kabisa na pesa halali. Mfumo huo ulikuwa kamili na hata mashine za benki hazingeweza kugundua kuwa pesa hizo zilikuwa bandia. Wakiwa na lengo la kuleta mabadiliko ya kudumu, walichukua hatua nyingine kubwa zaidi. Walitumia fedha hizo kuanzisha utafiti wa kisayansi uliowezesha uundaji wa roboti za kijeshi. Roboti hizo zilikuwa na akili bandia iliyoweza kujifunza haraka, kuunda silaha zake na hata kuendesha operesheni ngumu bila kuhitaji usaidizi wa binadamu. Chini ya ardhi, walijenga mji mkubwa wa kisasa uliojaa teknolojia ya hali ya juu. Mji huu ulikuwa na kiwanda cha kutengeneza roboti, mfumo wa usalama wa hali ya